Ebana, leo kwa mara ya kwanza kabisa tunasikia Zari akimwongelea Tanasha Donna. Unajua Tanasha na Zari ni watu ambao wapo katika mawasiliano na mwaka jana walikuwa wanaongea vizuri kabisa. Tumeona picha, tumeona video calls, namna ambavyo Zari na Tanasha Donna walianza kuwasiliana vizuri kabisa. Hivyo sisi tunaamini kwamba Zari na Tanasha wanaheshimiana kama mtu na dada yake na wanawasiliana vizuri kabisa. Lakini leo Zari ameshindwa kuvumilia. Kuna maneno ambayo Zari ameongea kuhusiana na Tanasha Donna, na sijajua Tanasha akisikia maneno haya ataona kwamba Zari alikuwa anafanyia tu mfano au kuna namna ambavyo Tanasha Donna anaweza kuchukia, kwa sababu hatujajua haya maneno Tanasha atayapokeaje. Sasa jana bana, kuna interview ambayo Zari alikuwa anafanyiwa baada ya kufika Tanzania hapa, na kuna maswali mbalimbali ambayo alikuwa anaulizwa kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hivyo Zari akasema kwamba Zuchu ni mwanamke na nusu, kwa sababu kuna wanawake wengi sana ambao hadi sasa hivi wamedate na msanii Diamond Platnumz, lakini wameshindwa kuvumilia na baadaye wakaachana kabisa kutokana na vijitabia vya hapa na pale vya Diamond Platnumz, lakini pia pengine familia ya Diamond Platnumz. Haya ni maneno yangu. Sasa moja kwa moja Zuchu aliongelewa hivyo na Zari the Boss Lady, akamsifia kabisa, akasema kwamba Zuchu of course ni mtu ambaye mvumilivu na inaonekana na mapenzi ya kweli kabisa na Diamond Platnumz. Sasa hapo hapo Zari akamuingiza Tanasha Donna, akasema kwamba unaona vizuri kabisa kwamba Tanasha Donna alipoanza mahusiano na msanii Diamond Platnumz baadaye alishindwa na akaamua kuachana na Diamond Platnumz kwa sababu alikosa uvumilivu. Hivyo Zari anamwongelea Tanasha Donna kwamba yeye pia Tanasha alikosa uvumilivu kama vile ambavyo Zari alivyokosa uvumilivu, lakini Zuchu ameshinda. Ameshinda vizuri kabisa kwenye swala zima la kumvumilia Diamond Platnumz, na hadi leo Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na mke wake. Hivyo Zari anajilinganisha yeye pamoja na Tanasha Donna kwamba hao ni watu ambao walikosa kabisa kumvumilia Diamond Platnumz. Sasa sijajua Tanasha Donna akisikia kwamba Zari anamwongelea katika hili atasema hili jambo limekaa vizuri tu kwa upande wangu. Sasa sijajua wewe na Tanasha Donna mtajifikiriaje baada ya kusikia kwamba Zari amemtaja hapa Tanasha Donna. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa.
48 hours Entebbe to Nairobi, Nairobi to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night. How many flights are those? 1, 2, 3. Spend a night, woke up, did a charity event, got on a flight, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night again. That's the fourth flight. Landed back in Dar es Salaam. So we're going to chill a bit. 48 hours Entebbe to Nairobi, Nairobi to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night. How many flights are those? 1, 2, 3. Spend a night, woke up, did a charity event, got on a flight, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night again. That's the fourth flight. Landed back in Dar es Salaam. So we're going to chill a bit.
48 hours Entebbe to Nairobi, Nairobi to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night. How many flights are those? 1, 2, 3. Spend a night, woke up, did a charity event, got on a flight, Salaam to Dodoma. Spend a night again. That's the fourth flight. Landed back in Dar es Salaam. So we're gonna chill a bit. 48 hours Entebbe to Nairobi, Nairobi to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night. How many flights are those? 1, 2, 3. Spend a night, woke up, did a charity event, got on a flight, Salaam to Dodoma. Spend a night again. That's the fourth flight. Landed back in Dar es Salaam. So we're gonna chill a bit. 48 hours Entebbe to Nairobi, Nairobi to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night. How many flights are those? 1, 2, 3. Spend a night, woke up, did a charity event, got on a flight, Salaam to Dodoma. Spend a night again. That's the fourth flight. Landed back in Dar es Salaam. So we're gonna chill a bit.